Welcome back to my YouTube channel, guys. I appreciate you for those who subscribing my channel, guys. Thank you so much, guys. Kuna huyu msichana mwenye alikuwa anaitwa Rose Tenani. Rose Tenani, guys. Rose Tenani, guys, alitoka Kenya akakuja Lebanon. Vile alikuja Lebanon, guys, vile alikuja Lebanon, guys, amefanya nini? Bosi wake sasa sijui ni nini imehappen. Watu wengine wanasema eti kuna vita, news wameona kuna vita huko Lebanon, so kuna free ticket ya kwenda wenye wako Lebanon wanaenda Kenya, wanaenda nchi zenye walitoka. Kama ni Waarabu wametoka Lebanon wanakuja huku Saudi, wametoka huko wamekuja wamerudi kwao. So Rosie na yeye amefanya nini? Amerudi Kenya. That's why imemake Rosie amerudi Kenya. But wengine kwa comment naona wengine wakisema eti Rosie kwa hii raundi hii hajatreatiwa well, raundi hii haja smile, raundi hii hawajampeleka kwa airport vile last time walimpeleka kwa airport wakiwa na furaha. But now Rosie watu wanasema sijui ni bosi wake amegeuka, watu wameongea mingi, lakini mwenye anajua cha ukweli ni Rosie. Rosie yeye ndio ataweza sema ya ukweli. Hata ukiangalia kwa YouTube yake channel acha upload tangu 9 days ago, acha upload video, sijui kwa nini haku upload video, na hata TikTok achaweka video yake. Sasa sijui ni kwa nini achaweka. Unajua utaweza pata ni network ama ya internet, yes, but yeye ndiye ataweza sema ukweli kwa nini alitoka Lebanon haraka hivyo akaenda Kenya ni nini. Wengine wanasema amepata visa ya kwenda Amerika, so sisi hatuwezi jua. Mwenye anajua peke yake ni yule bosi wa Rosie na Rosie mwenyewe. Hao ndio wataweza jua ukweli kwa nini Rosie alitoka Lebanon anaenda Kenya. Hata mwaka sidhani kama hata mwaka amemaliza, but Rosie yeye mwenyewe ndiye anajua ni nini ilimfanya akarudi Kenya. Juu mambo ya watu ni mingi, but yeye ndiye anajua chenye kilimtoa Lebanon kwenda Kenya. So tunamuwishia all the best mahali penye anaenda Kenya, afike salama, salimie watoto wake vizuri na wapate wako na afya. Asanteni.